Ongea bwana.
Ila samani mume wangu, kama nitakukera. Kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikwambie. Mume wangu, haya mambo yote haya yanayotukia, mimi nawe kugombana, kupigana, wifi kufariki, Viola kupotea, mazingira ya kutatanisha. Mume wangu, mimi nina wasiwasi na wifi, maana wifi ndo tabia zake hata sizielewi kabisa.
Kelele wewe. Sikiliza nikwambie. Yaani mambo uyafanye wewe alafu wasingizie dada zangu kwamba wifi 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 wakafanya nini? Wakati hali ya kwamba wewe ndio unafanya mambo haya yote. Eh? Nani asijue wewe unafanya vitu vya kichawi?
Mume wangu, mimi najua hizi tuhuma zote lazima utanipa mimi, utanipa kipigo, utaninyanyasa. Mimi najua hivi vitu sijavifanya. Eh? Mume wangu, hayo maneno yanayoongeleka huko mtaani, ila mume wangu, wewe unajua jinsi gani mimi jinsi nilivyo. Siwezi mimi kufanyia matukio yote haya mume wangu.
Ah.
Mimi nakupenda sana mume wangu. Kwani vijana wangapi mimi naona huko? Eh? Sitoki naye, sitembei naye na mtu yoyote. Lakini mume wangu, wewe yote hayo ujiulizi tu.
Kwa hiyo ina maana mapenzi yako umeona ni mazuri pale pindi unaponilaza mimi nje, alafu ukanipita ukaendelea na safari zako. Yaani ndio mapenzi yako yako hivi?
Mume wangu, hata mimi mwenyewe swala la kulala pale nje sijapendeza nalo kabisa, yani sijalipenda. Ila tu ndio hivyo, mimi mwenyewe nilivyoondoka mimi nimekuacha umelala ndani. Eh? Alafu unavyoniambia kwamba wewe umelala nje, mimi mwenyewe sielewi kitu gani ambacho kilichotokea.
Siwezi nikakusamehe wewe. Hali ya kwamba wewe ni mchawi na matendo unayofanya siku zote wachawi, si mmesomea chuo gani? Yaani wachawi mna siasa nzuri kweli kweli. Eh? Maneno malaini. Najua kabisa hii ni itikadi ya watu wachawi. Wanakuwa na maneno mazuri, maneno ya upole, maneno ya unyofu ili waonee huruma, uishi nao ili waendelee kukufanyia vitu vya ajabu kiasi hicho.
Hapana
Tambua nikwambie.
mume wangu, mbona sina tabia kama hizo za uchawi? Sijui hata uchawi mume wangu.
Eh. Afu angalia sana.
Sawa mume wangu.
Niache. Hapo wewe.
Karibu.
Asante. Sasa hizi wifi.
Salamu.
Samani, nimekuja kumuulizia Viola hapa, maana ana siku 2 nyumbani haonekani. Mimi na babake tuna wasiwasi sio wa kawaida.
Aviola mimi sijamuona.
Basi sawa, nimekuelewa. Ukimwona basi mwambie nyumbani tunamuulizia.
Wifi,
Abe.
nisikilize kwa makini. Naomba Aviola awepo mzima. Sio umejifanya kuja kuulizia hapa, labda ushafanya yako. Kidonda cha mkejina bado hakijapona. Unataka utetee tena kidonda kingine? Sasa basi, uombe Mungu Aviola awe hajapatwa na jambo la aina yoyote. Endapo likamkuta jambo, basi wewe ndio muhusika. Mchawi mkubwa yeye. Mtizame kwanza sura 5 mstari wa 6. Sika kapenda nini pale? Mtu mwenye rangi mbili mbili usoni. Kaka naye bwana ka.
Dasi wazuri, dasi wazuri, dasi wazuri, nisaidie.
Hiki ninachosikia ni cha kweli au?
Basi wazuri.
Hii sauti si ya Mkejina hii, Mungu wangu, na alishafariki muda.
Dasiwa, mimi nipo hapa, sijafa, nisaidie.
Jamani, mbona nasikia sauti ya Mkejina na wakati alishafariki muda?
Dasiwa nisaidie, usiniache. Dasiwa nisaidie.
Ndugu yangu, mimi kilichonileta hapa kwako, kule nyumbani kwangu, kila nikikaa kwangu yaani nasikia sauti kwangu kote, na sauti kabisa.
Sauti?
Kila wakati analalamika, dada nisaidie, sijafa, dada nisaidie, sijafa. Kila nikikaa mzunguko wa nyumba yangu yote. Nikasema hapana, hebu nitoke nikufuate wewe, nije nikwambie hili swala la kweli au
Dadangu, yaani mimi swala nilijua kabisa. Yaani nilijua kama itakuja kutokea. Kwa sababu nikiangalia kifo cha Mkejina sio kifo cha kawaida.
Sawa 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 sawa,
Si unaelewa? Yaani yule mtu ni hajaumwa, yaani katika tu kama upepo shuu. Eti mtu kafa kweli jamani?
sio kweli
Eh? Mimi ni jamani, mimi nilijua tu kwamba yule kachukuliwa msukule. Na aliyomchukua msukule basi ni Wifi Maua.
hilo ulilosema la kweli kabisa.
Huyo mke wa kaka.
Sasa hili swala tunalifanyaje?
Hey. Sikia kwamba wifi yangu. Ili swala hili itabidi tupambane nalo.
Sawa sawa.
Si unaelewa? Yaani tutabidi tupambane, yani hatuogopi dudu wala mende. Si unaelewa?
Kweli kabisa, naelewa.
Yaani inabidi yule Wifi Maua yule ajue kama sisi ni ukoo wa Kibaya. Si unaelewa?
Hey, sawa sawa,
Kwanza jina lenyewe gumu kaa nini? Sikia kwanza neno Kibaya. Eh?
hapo sasa.
Unalionaje hapo?
Hilo neno
Alafu sikia nikwambie. Watu usiwaze. Sasa tulifanyia kazi. Yes, anajua wa huku, sisi tunajua wa huku.
tuko pamoja. Sawa sawa,
Eh, tutaonyeshana kati.
mimi nimekuelewa, ni hicho tu kilichonileta.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Habari yako ndugu yangu.
Ah, safi.
Mbona sio kawaida yako unakunywa mapombe haya?
Unajua katika dunia siku zote sio kila unayemwona amevaa basi amependeza, bali amevaa maana amejistiri tu, ili utupu wake usio wazi, kila mtu akauona. Sababu yaliyonikuta leo, nimeona nikifanya hivi basi kuna vitu nitakuwa navipunguza katika akili yangu.
Kinachokusumbua hasa kitu gani?
Umeuliza swali zuri, kwa sababu alichonifanyia mke wangu siku ya leo, hata wewe usingevumilia haya yote. Mimi wa kunilaza nje, afu akalala ndani, alafu nakutana naye namuuliza, eti ananiambia yeye mbona alitoka asubuhi kaniacha ndani. Sasa hii haingii akilini kwa kweli.
Ndugu yangu, siku zote kikulacho ni kingoni mwako.
Maana Waswahili nyinyi mambo yenu yamesalimika. Haya kikulacho kimefanya nini?
Siku zote unaweza kujikuta kama umepiga hatua 30 mbele. Sawa? Kumbe unapiga hatua 60 nyuma, alafu ukawa unashangilia.
Hapo nimekuelewa.